Vipi wapenzi watazamaji, karibu tujifunze Kiingereza. Leo tunaingia katika namna nyingine ya kuonyesha umiliki kwa kutumia vivumishi. Zinaitwa possessive adjectives. Possessive adjectives zipoje? Possessive adjective ni my, their, ours, yours, its, her, his, ambapo my humaanisha yangu, langu, changu, zangu. Your humaanisha yako, lako, chako, zako. Pia your humaanisha yenu, lenu, chenu, zenu. Ours humaanisha yetu, letu, chetu, zetu. Their humaanisha yao, lao, chao, zao. Its humaanisha yake, lake, chake, zake. Her humaanisha yake, lake, chake, zake. His humaanisha yake, lake, zake, chake. Hizo ndizo possessive adjective, vivumishi vya umiliki. Hapa pia tutakwenda na nyakati tatu: wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Na leo tutaanza na wakati uliopita. Utoaji taarifa kwa wakati uliopita upo kama ifuatavyo. Positive form. This was my car. Hili lilikuwa gari langu. This was our car. Hili lilikuwa gari letu. This was their car. Hili lilikuwa gari lao. This was your car. Hili lilikuwa gari lenu. This was its door. Huu ulikuwa mlango wake. This was her car. Hili lilikuwa gari lake. This was his car. Hili lilikuwa gari lake. Hapo tumetumia this kwa sababu kilichomilikiwa ni kimoja. Ingekuwa kilichomilikiwa ni zaidi ya kimoja, tungetumia these. Pia vilevile tumetumia was kwa sababu kilichomilikiwa ni kimoja. Ingekuwa ni zaidi ya kimoja, tungetumia were. Hivyo sentensi zingekuwa kama hivi: These were my cars. Haya yangekuwa magari yangu. These were our cars. Haya yangekuwa magari yetu, etc. na kadhalika. Sasa twende katika mfumo wa kuuliza, yaani positive question form. Was this my car? Je, hili lilikuwa gari langu?
Was this our car? Je, hili lilikuwa gari letu? Was this their car? Je, hili lilikuwa gari lao? Was this your car? Je, hili lilikuwa gari lenu? Was this its door? Je, huu ulikuwa mlango wake? Was this her car? Je, hili lilikuwa gari lake? Was this his car? Je, hili lilikuwa gari lake? Haya, twende katika kukanusha, yaani negative form. This was not my car. Hili lilikuwa sio gari langu. This was not our car. Hili lilikuwa sio gari letu. This was not their car. Hili lilikuwa sio gari lao. This was not your car. Hili lilikuwa sio gari lenu. This was not its door. Huu ulikuwa sio mlango wake. This was not her car. Hili lilikuwa sio gari lake. This was not his car. Hili lilikuwa sio gari lake. Okay, sasa twende katika question form. Was this not my car? Je, hili lilikuwa sio gari langu? Was this not our car? Je, hili lilikuwa sio gari letu? Was this not their car? Je, hili lilikuwa sio gari lao? Was this not your car? Je, hili lilikuwa sio gari lenu? Was this not its door? Je, huu ulikuwa sio mlango wake? Was this not her car? Je, hili lilikuwa sio gari lake? Was this not his car? Je, hili lilikuwa sio gari lake? Hiyo ndiyo namna ya kutoa taarifa kwa kutumia vivumishi vya kumiliki, yaani possessive adjective katika past time. Tujiandae kuona namna ya utoaji taarifa katika wakati uliopo, yaani present time. Jaribu kuangalia hii video zaidi ya mara moja, na pia fanya mazoezi kutumia vivumishi hivi tofauti tofauti. Pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kukaribisha.